Baada ya kutoa ubingwa wa CECAFA na kukata tiketi ya kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa timu za wanawake Simba Queens, hii leo wamefanyiwa hafla ya kuwapongeza wachezaji kabla ya kusafiri kuelekea nchini Morocco kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya ASFC. Katika hafla hiyo, Vivian Corazon amepata zawadi ya pikipiki aina ya Boxer, wakati huo huo Gerwa Yona akipewa zawadi ya TV, huku wachezaji na viongozi mbalimbali wakipewa medali pamoja na zawadi mbalimbali. Na hapa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club Try Again alikuwa na haya ya kusema.
Hili ni shughuli ya kuzawadia, lakini wote watazawadiwa wachache, lakini nadhani wote mnastahili kuzawadiwa. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza kwa kufikia hatua hii ambayo hivi karibuni mnasafiri kwenda kule Morocco kwa ajili ya kuwakilisha nchi yetu na East Africa kwa ujumla. Mimi nisiwe na maneno mengi ya kusema kwa sababu hii shughuli tumealikwa.
Asanteni kwa jitihada zenu za ndani na nje ya uwanja. Mchango wenu kwa timu ni mkubwa sana. Bila kusahau, napenda kuwashukuru Azam TV kwa kupeleka matangazo haya live, pamoja na waandishi wa habari wote kwa mchango wenu kuhakikisha na ripoti taarifa sahihi na za uhakika. Kwa kweli mnachangia maendeleo ya timu kwa kiwango kikubwa. Nawashukuru mashabiki wa Simba Queens, mapenzi yenu juu ya timu huchangia morali ya timu. Mimi kama mlezi napenda kutumia fursa hii kuzungumza na nyinyi kilichotuleta hapa leo. Tumekusanyika hapa kuwapongeza mashujaa wetu Simba Queens kwa matokeo mazuri wanayoendelea kuyapata ndani na nje ya nchi. Tanzania nzima inajivunia juhudi zenu. Miezi miwili iliyopita, timu yetu ya Simba Queens iliifunga She Corporate kutoka Uganda na kufanikiwa kuibuka mabingwa wa CECAFA. Hongereni sana. Ushindi huo pia uliwapa Simba Queens nafasi ya kufuzu kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika kwa wanawake, mashindano yanayotarajiwa kuanza Oktoba 30 mwaka huu nchini Morocco. Uongozi unakiri kibarua walicho nacho mbele yao ni kikubwa, lakini imani yangu juu ya uwezo wao ni mkubwa zaidi. Naamini watafanya vizuri na kuendelea kutupa sababu ya kujivunia kuwa sehemu ya mashabiki wa timu hii. Leo kwa nafasi ya kipekee kabisa napenda kutambua mchango wa kila mchezaji moja moja kwenye mafanikio ya timu nzima. Na kupitia medali na zawadi hizi tulizoandaa kwa ajili yao leo, ikawe sehemu ya kumbukumbu ya kuwaonesha kuwa tunaona juhudi zao, tunazithamini na tunajitoa zaidi na zaidi kuhakikisha tunachangia kwenye mafanikio yao, timu nzima na taifa kwa ujumla. Pamoja na mchango wangu binafsi nikiwa kama mlezi wa wachezaji na ule wa benchi la ufundi katika kuhakikisha timu yetu imeleta matokeo bora na kufikia kiwango cha kimataifa. Sasa tungependa pia kuona kuna wadau wengi zaidi wanajiunga na Simba Queens. Hivyo basi nichukue fursa hii kama mlezi wa timu kuwaalika wale wote watakaotaka kutudhamini, hasa kwa sasa tunapojiandaa kuiwakilisha nchi yetu huko Morocco. Naamini hii itakuwa fursa kubwa kwa wadhamini wote na itakayoleta mageuzi ya soka la wanawake Tanzania na inayokuwa kwa kasi.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Sheikhani Mzaina. Asante kwa kutuchagua. Kazi yetu ni kukujuza kile kinachojitokeza. Tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko.